Sababu za wasanii wa Tanzania kutolipwa vizuri kwenye mitandao ya kusikiza mziki na kuuza mziki inaeleza kwamba makamu wa Audiomack Afrika amefunguka sababu za wasanii wa Tanzania kutopata pesa nyingi kwenye mitandao ya kusikiliza mziki ukilinganisha na wasanii wa nje ya Afrika. Kwa mujibu wa mwanadada huyo, ameweza kujibu kwamba kiongozi huyo anasema kuwa ni Watanzania wengi wanasikiza nyimbo za wasanii bure, hawalipii, lakini pia makampuni ya Tanzania hayatangazi sana biashara kwa njia ya mitandao, hivyo ni ngumu sana, ni ngumu kwa wasanii kulipwa vizuri. Aliweza kufunguka mwanadada huyu akiwa anaeleza sababu ambazo zinawafanya kwamba wasanii wa Tanzania kushindwa kulipwa pesa nzuri kwenye mtandao wa Audiomack tofauti na wasanii wengine kutoka nje. Sababu ya kwanza ambayo ameweza kuitoa ni kwamba Watanzania wengi hawapendi kusikiliza nyimbo kwa kulipia, ila wanapenda tu kuzisikiliza bure. Lakini sababu ya pili ambayo ameweza kuitoa ni kwamba makampuni tofauti tofauti yaliyopo hapa Tanzania kushindwa kutangaza, yani hayatangazi biashara zao kwa njia ya mtandao, hivyo inakuwa ni ngumu sana kuweza kutengeneza mzunguko wa pesa kati ya makampuni na wale wanaosikiliza mziki na wale wanaouza ule mziki, yani Audiomack, kwa kudai kwamba kama wasikilizaji watakuwa wanalipia, basi Watanzania wasanii wanaweza kulipa pesa nyingi au nzuri zaidi, au makampuni ya Tanzania kama yataweza kuweza kutangaza kwa njia ya mtandao, basi ni rahisi kuweza kutangaza biashara zao na wasanii watalipwa vizuri zaidi. Aliweza kuzungumza.